Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya kwanza tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa tumerudi masaa 72 nyuma kuweza kujua Bwana Matayo Mulumbi alikuwa ameondokaje Dar es Salaam kuelekea Afrika Kusini kuchukua zile nyaraka ambazo mzee Malaki alikuwa amemtuma, na tuliona alikuwa amefika kule. Sasa tunataka kujua alichukua vipi nyaraka, alipanda vipi ndege, alifika vipi Dar es Salaam mpaka ndege kulipuka, kwa sababu tunajua kwamba ameamua kuingia miguu yote miwili kuchunguza nani aliyelipua ndege kwa bomu na kwa lengo gani. Na pia alikuwa anahitaji kujua sana nyaraka zile zilikuwa zina maelezo gani. Na sasa tuko Afrika Kusini ambapo Bwana Matayo alikuwa amepokelewa na rafiki yake anaitwa Manzwi. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya pili. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inaitwa Mpango Maalumu na hii ni season ya kwanza ama tunaita msimu wa kwanza. Unapatikana pia kwenye application ya SMX hapo kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 15 msimu huu wa kwanza. Kichwani alikuwa na rasta ambazo alizikusanya na kuzifunga sehemu moja. Macho yake alikuwa ameyafunika kwa miwani mikubwa myeusi. Kijana huyo alikuwa ni jasusi katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini. Mazwi, kusema kweli hii sio safari ya kawaida kabisa, ndio maana nimekuja kimya kimya. Nimekuja kikazi hapa nchini kwenu. Kazi ipi tena Matayo? Ni zile kazi zetu zile. Mazwi alishangaa kweli kweli mara baada ya jibu hilo. Mbona unashangaa sasa mara baada ya mimi kusema kwamba nimekuja kwa ajili ya zile kazi zetu? Nimeshangaa tu Matayo kwa sababu umekwisha achana kabisa na hizi kazi ya miaka kadhaa iliyopita. Ni kweli kabisa nimeachana nazo, lakini pale ambapo inakubidi kufanya jambo kwa ajili ya taifa, basi lazima hauna budi kuingia ulingoni. Ni kazi gani ambayo imekuleta hapa Matayo? Unafahamu ilipo Arizelo Club? Club Arizelo? Mazwi alishangaa kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hiyo. Ndio, unajua ilipo hiyo klabu? Ndio Matayo, najua ilipo. Basi nitaomba unipeleke hapo jioni ya leo. Uso wa Mazwi ulionyesha wasiwasi kidogo mara baada ya kupewa taarifa hiyo. Vipi, kuna kitu gani tena Mazwi? Mbona unaonyesha mshangao kama hivyo? Nashangaa Matayo kwa sababu klabu Alizelo sio sehemu salama kabisa. Ni moja kati ya sehemu hatari sana kuingia hapa jijini Johannesburg. Nini hatari yake? Ni mahali ambapo magenge ya uhalifu hukutana kwa ajili ya kuburudika na vile vile kupanga mipango yao ya kihalifu. Ni mahali ambapo biashara ya dawa za kulevya hufanyika wazi wazi kabisa, kama vile mtu anauza biskuti tu dukani. Biashara ya silaha pia hufanyika hapo wazi kabisa. Magenge ya wauza silaha hukutana hapo kila siku na magenge ya uhalifu kufanya biashara zao. Kwa ni mahali ambapo hata vyombo vya usalama hapa nchini wanapaogopa kweli kweli, sio sehemu salama kabisa kwenda. Licha ya kwamba ni hatari, lakini pia ni sehemu muhimu sana kwa majasusi. Pale unafanyika ujasusi wa hali ya juu sana. Kuna mzigo fulani nakwenda kuchukua hapo kwenye klabu hiyo. Kwa hivyo naomba unipeleke Mazwi. Sawa, mimi nitakupeleka Matayo, lakini kama nilivyokuambia ni moja kati ya klabu hatari sana hiyo. Halafu pia ni moja kati ya klabu yenye gharama kubwa sana. Kuingia kwa siku moja tu ni dola za Kimarekani 1200. Na vinywaji tu pale vinauzwa kuanzia dola 50 na kuendelea. Yaani chupa moja tu ya bia pale ni kuanzia 100,000 ya huko kwenu Tanzania. Usijali kabisa kuhusu pesa Mazwi. Kile ambacho mimi nahitaji ni kuingia katika hiyo klabu Alizero basi. Basi sawa Matayo, usijali kwa hilo. Mimi nitakupeleka mahali hapo na utafanikisha mpango wako. Alizungumza pale Mazwi. Waliendelea tu kupata kinywaji, halafu Mazwi akamwaga Matayo kwamba alikuwa anaondoka kwa miadi ya kumpitia Matayo saa 1 jioni ili kusudi waelekee huko kwenye klabu ambayo alikuwa ameitaja kwa jina la Arizero.
Mara baada ya Mazwi kuondoka, Matayo alichukua taksi akaelekea katika benki moja ya kimataifa ambako huko alichukua pesa za kutosha kwa ajili ya matumizi ya jioni huko ambako ataelekea. Je, huko kwenye klabu hiyo Matayo pamoja na huyu mwenyeji wake Mazwi wanakwenda kufanya kitu gani? Kumbuka kwamba simulizi yetu imerejea nyuma siku tatu nyuma ili kusudi kujua lile begi lililokuwa na nyaraka huko Afrika Kusini alikwendaje kulichukua, na mpaka narejea Dar es Salaam uwanja wa ndege na ndege kulipuka ilikuwaje. Tunarudi nyuma kupata historia yake sasa kama hivi. Ilipofika saa 1 kamili za jioni, Bwana Mazwi alifika pale Sindi Hotel kama ambavyo walikuwa wamekubaliana na Matayo. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Waliondoka zao kuelekea huko Aruzero Club. Iliwachukua takriban saa 1 na dakika kadhaa kufika klabu Aruzero, ambayo hiyo ilikuwa pembezoni kidogo mwa jiji la Joburg, katika kitongoji ambacho kinasifika kweli kweli kwa uhalifu. Karibu kila siku watu kadhaa huwa wanauawa kwa risasi katika kitongoji hicho, na ndio alikuwa ni maisha yao ya kawaida tu. Pale mali zinapowaka taa nyingi ndipo ambapo tunakwenda pale, na ile pale ndio inaitwa klabu Aruzero. Alizungumza pale Bwana Mazwi. Walifika katika geti la kuingilia, wakavuka na kisha kuingia mpaka ndani. Walishuka kwenye gari na kisha kuingia mapokezi kwa ajili ya taratibu za kuruhusiwa kuingia ndani ya klabu hiyo, kwa sababu hawakuwa wanachama wa klabu hiyo. Walijaza taarifa zao na kupigwa picha, alafu wakalipa pesa na kisha walipewa kadi maalum za kuingilia ndani ya klabu hiyo ambazo muda wake wa matumizi ungeisha muda kama ule siku inayofuata. Walipitisha zile kadi katika geti na kisha geti likafunguka, wakaingia mpaka ndani. Licha ya sifa zake mbaya, lakini ndani ya klabu hiyo kulikuwa na utulivu wa kutosha. Muziki ulikuwa ni wa chini na meza nyingi zilikuwa zinaonekana kuwa na watu. Mhudumu aliwaona akina Matayo alikuwa anaangaza angaza wakiwa wanatafuta sehemu ya kuketi. Aliwafuata na kisha kuwasalimia na kuwataka wamfuate. Aliwapeleka katika ukumbi mwingine mkubwa ambao huo kulikuwa na meza za kutosha ambazo zilikuwa tupu kabisa. Walichagua meza wakaketi, vinywaji walivyoagiza vikaletwa pia. Wakati wanaendelea tu na vinywaji, Matayo alimfanyia ishara fulani mhudumu ambaye huyu alifika pale ambapo alikuwa amekaa yeye mara moja. Matayo alizungumza naye kwa kunong'ona, alafu akainuka akaongozana na yule mhudumu. Mhudumu yule alimpeleka katika dirisha la kuuza pizza. Kulikuwa na wahudumu wanne ndani ya kile chumba cha kuuzia pizza. Matayo alichomoa noti mbili akampatia yule mhudumu, alafu akasogea pale dirishani. Carlos? Alimuuliza vile huyu mhudumu mmoja wa kiume ambaye alimuonyesha Carlos alikuwa ni nani. Matayo akamfuata huyo Carlos. Nikusaidia kitu gani tafadhali? Aliuliza vile huyu bwana Carlos. Nilikuwa nahitaji pizza nambari 33. Alizungumza vile Matayo, na hayo ndiyo maelekezo ambayo alikuwa amepewa huko ambako alikuwa ametoka. Yule jamaa wa kuitwa Carlos bila hata kumtazama Matayo usoni alitoka pale, na mara baada ya dakika 3 akarejea, na huku alikuwa na mfuko na kumpatia Matayo. Ndani ya mfuko huo kulikuwa na boksi la pizza, halafu akampatia karatasi kama risiti. Matayo aligeuka na kuanza kupiga hatua kurejea mahali ambako alikuwa ametoka. Alikunjwa ile karatasi ambayo alikuwa amepewa. Haikuwa ni risiti kama ambavyo watu walikuwa wamedhani, bali ilikuwa ni karatasi ambayo ilikuwa na ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa kwa mkono, tena kwa lugha ya Kiswahili kabisa. Tupa huo mfuko kwenye pipa la takataka. Atauchukua mfanya usafi na kutoka nao nje kama takataka. Mara baada ya dakika 10 ondoka mahali hapo haraka. Matayo aliusoma vizuri ujumbe ule, akafanya kama ambavyo ujumbe ulikuwa unamuelekeza. Alipita kwenye pipa la takataka na kisha kutupa ule mfuko mle mle ndani, na kabla hajapiga hatua mbili alitokea jamaa ambaye alikuwa amevalia koti refu jeupe. Alimimina taka ambazo zilikuwemo ndani ya pipa na kisha kuondoka nazo. Matayo alikwenda kuketi kwenye meza ambako alikuwa amemwacha Bwana Mazwi. Matayo, tayari tuko klabu ya Ruzero hapo, ni kazi gani ambayo umekuja kuifanya hapa? Kuna mtu labda utakuwa umekuja kumuona au? Tayari nimeshamaliza kile ambacho kimenileta Mazwi. Mara baada ya dakika 10 hivi tunaondoka hapa, alizungumza pale Bwana Matayo. Waliendelea tu kupata vinywaji na zilipofika dakika 10 Matayo alimtaka waondoke. Walitoka ndani taratibu na huku walikuwa katika tahadhari kubwa mno. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaonyesha kuwajali. Walitoka na kuelekea hadi katika gari lao. Bwana Mazwi alipatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli mara baada ya kufungua mlango wa gari.
Akakuta kulikuwa na mfuko ulikuwa na boksi ndani umewekwa katika kiti cha pembeni na dereva. Matayo, ni kitu gani hiki? Tumetegewa bomu au? Usijali kabisa Mazwi, alizungumza vile bwana Matayo na kuchukua ule mfuko. Ulikuwa ni ule ambao alikuwa ameutupa katika pipa la takataka kule ndani ya klabu. Alitabasamu tu bwana Matayo na kisha kufunga mlango. Tuondoke. Lakini Matayo, gari wakati tunashuka lilikuwa limefungwa, na nikaja kufungua gari na kisha kuweka huu mzigo hapa. We mwenyewe ulikiri kwamba kuna ujasusi wa hali ya juu kabisa mahali hapa. Umeshasahau kabisa bwana Mazwi? Kwa hivyo hata usishangae kukuta mzigo katika gari ambalo lilifunga. Hiki ndicho ambacho nilichokifuata hapa. Tusipoteze muda, tuondoke hapa. Mazwi alimtazama tu Matayo alafu alitabasamu. Ama kweli Matayo Mulumbi is back, alizungumza vile bwana Mazwi na kisha kuwasha gari wakaondoka. Matayo alikuwa anautazama kwa makini kweli kweli mfuko ule. Natamani sana kujua kilichomo ndani ya mkoba ni kitu gani. Lakini alikuwa anazungumza vile tu bwana Matayo na huku alikuwa na sita mara baada ya kuikumbuka sauti ya mzee Malaki. Mkoba unaokwenda kuchukua Afrika Kusini una nyaraka nyeti sana. Hakikisha, narudia tena kwamba hakikisha hakuna yeyote atakayejua kilichomo ndani ya mkoba huo zaidi ya rais peke yake. Hata wewe ambaye unakwenda kuchukua mkoba huo hutakiwi kabisa kujua kilichomo ndani zaidi ya yule ambaye utampelekea ambaye ni rais peke yake. Alikuwa anakumbuka vizuri kabisa sauti hiyo bwana Matayo. Matayo aliishia kuchukua sanduku lake kubwa na kulifungua na kuweka mkoba ule ndani. Najua kabisa kwamba kuna siri kubwa humo ndani ya mkoba, lakini wacha tu niheshimu maelekezo ya wakubwa walionituma. Sintoufungua mkoba huu. Alikuwa anawaza vile tu bwana Matayo na kisha kulifunga sanduku lake tayari kwa ajili ya safari siku inayofuata kurejea Dar es Salaam Tanzania, akiwa na mkoba huu ambao alikuwa ametumwa kuja kufuata huku Afrika Kusini. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati Matayo amefuata mkoba ule wenye nyaraka nyeti huko Afrika Kusini. Na sasa tukirejea huku Dar es Salaam Tanzania, Matayo aliwasili Iomba Restaurant na kisha aliegesha gari lake, na kabla hajashuka alimpigia simu Dr. Malaki akamjulisha kwamba tayari yeye alikuwa ameshawasili. Malaki bado hakuwa amefika pale, kwa hivyo alimtaka amsubirie. Matayo alishuka kwenye gari, akaangaza pande zote kwa haraka na kwa umakini mkubwa kwelikweli ili kusudi kujihakikishia usalama wake, na kila kitu kilikuwa shwari kabisa mahali pale. Alipiga hatua kuelekea ndani ya hoteli. Kulikuwa na watu wachache asubuhi ya leo kwenye hoteli hiyo, walikuwa wanapata kifungua kinywa pamoja na vyakula mbalimbali. Matayo alifuata meza ambayo haikuwa na mtu na kisha aliketi. Aliagiza kifungua kinywa wakati akimsubiria mzee Malaki. Wakati anaendelea tu kupata kifungua kinywa, alipigwa simu na fundi umeme wa kampuni yake ambaye huyu alikuwa amemwagiza kwenda chumbani kwake kujua tatizo ambalo lilikuwa limetokea usiku mpaka umeme ukakata nyumba nzima lilikuwa ni nini. Juma, vipi, unasemaje? Mkuu, nimeshafika hapa nyumbani kwako, nimeanza kufuatilia kujua hitilafu ilianzia wapi kama ulivyonielekeza. Nakushukuru sana Juma. Hakikisha unafanya uchunguzi wa kina kusudi ujue ni kitu gani kilikuwa ni chanzo cha tatizo kusudi tuzuie lisiweze kutokea tena. Utanijulisha pale ambapo utakapomaliza, sawa? Nitakujulisha kaka nitakapokuwa nimemaliza, alijibu vile fundi umeme huyu na kukata simu. Na fundi huyu wa umeme tumemjua kwamba anaitwa Juma. Yani bado najiuliza tu maswali hapa, ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka umeme ukakata jana usiku ghafla tu? Alafu umekata kwangu mimi tu, maana nyumba zote za jirani umeme ulikuwepo. Na tangu nimehamia katika ile nyumba hakujawahi kabisa kutokea hitilafu ya umeme hata mara moja kama ya jana. Ni mara ya kwanza jana. Na tena imetokea umeme kukata nyumba nzima. Na mfumo wa umeme wa pale nyumbani kwangu najua kabisa kwamba ni imara sana. Na ndio maana napata wasiwasi inawezekana kuna jambo nyuma ya tukio lile.
Na kuna wakati nilipata hisia kabisa kwamba inawezekana tukio la kukatika umeme lilifanywa na wale ambao walifanya tukio la kulipua ndege kule uwanja wa ndege na kuteketeza nyaraka zote ambazo nilizifuata Afrika Kusini. Inawezekana pia tayari wameshaanza kunifuatilia na mimi, wakidhani kwamba kuna mambo mengi nayajua kuhusiana na nyaraka ambazo zilikuwemo kule kwenye mkoba niliotuma kuchukua kule Joburg. Lazima nianze kuchukua tahadhari kubwa hapa. Matayo alikuwa anawaza vile mpaka alipokuja kutolewa kwenye mawazo mara baada ya Dr. Malaki kutokea. Halo Matayo, vipi habari yako bwana? Mzee Malaki, karibu sana mzee, alizungumza pale Matayo. Mzee Malaki alivuta kiti na kisha aliketi. Mhudumu alifika mara moja na kisha aliagiza supu ya kuku na bia moja. Matayo, kwanza nianze kwa kukupatia pole sana kwa tukio lililotokea jana kama ulivyonisimulia. Uliponiambia kwamba nawe pia ulikuwemo katika ile ndege iliyopata matatizo pale uwanja wa ndege, kusema kweli nikajikuta nikiwa naogopa sana. Nashukuru sana mzee. Kusema kweli kabisa namshukuru sana Mungu, nilitoka salama kabisa. Japo kwa bahati mbaya sana nilipoteza mkoba wenyewe ambao ulikuwa na nyaraka. Mkoba sio kitu kabisa Matayo, nakwambia tu. Mkoba sio kitu kabisa, kitu cha kushukuru ni uhai wako tu basi. Kama ni nyaraka zinaweza kutafutwa nyingine tu, lakini uhai wako ukitoka hakuna namna ya kurudisha tena, unajua hilo bwana Matayo. Vipi, kuna taarifa yote ambayo mmeipata labda pengine kuhusiana na tatizo ambalo lilitokea jana? Hapana mzee wangu, rais ni kwamba tu ameelekeza uchunguzi wa kina ufanywe kubaini nini hasa kilichosababisha gia ya kutua kushindwa kufanya kazi mpaka ndege ikalazimika kutua bila matairi na baada ya kulipuka. Nimezungumza naye alfajiri ya leo. Ameniambia kwamba taarifa ya awali aliyoipata ni kwamba chanzo cha mlipuko ni moto ulioanzia katika injini ya kulia. Na rais pia anakupatia pole sana kwa kile ambacho kilitokea. Nashukuru sana mzee Malaki, japo nilishindwa kabisa kuikamilisha misheni ambayo nilitumwa. Nilikuwa natakiwa muda huu ninavyozungumza na wewe ndio niona kukabidhi mkoba wenye nyaraka ambao nimetumwa, lakini kwa bahati mbaya imeshindikana. Usijali kabisa kuhusu hilo bwana Matayo. Kikubwa wewe uko mzima kabisa, basi hakuna shida. Vipi kule Afrika Kusini pia ukupata tatizo lolote labda pengine? Hakukuwa na tatizo lolote ile mzee wangu. Nilichukua tu tahadhari zote katika kufuata ule mkoba, na nilipoupata niliendelea tu kuchukua tahadhari nyingine mpaka niliporudi na kupanda ndege. Safari ilikuwa ni nzuri tu mpaka nilipofika Dar es Salaam, ndipo sasa yakatokea yale yaliyotokea jana. Aisee, rais amesikitika sana kwa kuzikosa zile nyaraka muhimu sana. Lakini yote kwa yote tuseme kwamba tunashukuru sana kuona kwamba uko mzima na ulisalimika kwenye ajali ile ya jana. Kwa hivyo sasa mzee Malaki, ni kitu gani hasa kilichokuwemo katika ule mkoba? Katika ule mkoba bwana Matayo kulikuwa na nyaraka nyeti sana kama nilivyokuambia mwanzo. Na wanaweza kuniambia tu zilikuwa zinahusu kitu gani zile nyaraka mzee? Matayo alikuwa anauliza vile kwa sauti ndogo. Waliniuliza siku ile nilipokuwa nakutuma kwenda kuzichukua zile nyaraka, na nikakujibu kabisa kwamba hata mimi sijajua kilichomo katika hizo nyaraka ni nini. Ni rais peke yake ndiye ambaye anajua, na mimi jukumu langu sio kuuliza kulikuwa na kitu gani, hapana. Alichoniomba mimi rais alikuwa ni kumsaidia kupata mtu makini wa kwenda kuzichukua nyaraka hizo na kuzileta hapa nchini basi. Kuhusu ni kitu gani ambacho kiko kwenye hizo nyaraka mimi hakuniambia kabisa. Lakini mzee, mimi kusema kweli nilikuwa na maana yangu kukuomba unieleze zile nyaraka zilikuwa zinahusu kitu gani. Nilikuwa na maana kubwa tu mzee wangu. Matayo, kama ningekuwa najua chochote kile kuhusiana na hizo nyaraka, basi ningekueleza, kwa sababu wewe ni kijana wangu na nakujua miaka mingi tu. Kwa hivyo nisingesita kabisa kukuambia, lakini sijui chochote kile kuhusu hizo nyaraka. Mzee, mimi sina hakika kabisa kama utanielewa. Sina hakika kama utanielewa kwa hichi ambacho nazungumza hapa. Lakini kilichotokea jana nahisi kabisa kwamba kina mahusiano na ule mkoba wa nyaraka. Ni kwa nini unahisi hivyo bwana Matayo? Nahisi hivyo kwa sababu mlipuko uliotokea jana pale uwanjani unaonekana kabisa kwamba hukusababishwa na moto wa kwenye injini kama ambavyo taarifa zinasema.
Ulikuwa ni mlipuko ambao ulisababishwa na bomu kabisa mzee. Bomu? Mzee Malaki akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kupewa taarifa hizo. Ndio mzee, hivyo ambavyo mimi niligundua. Una uhakika gani Matayo kama kilicholipuka pale ilikuwa ni bomu na sio hitilafu ya injini? Nina uhakika kwa sababu mimi nina uzoefu mkubwa sana na milipuko kama hiyo. Na ndio maana nasema kabisa kwamba ule mlipuko kwa vile ambavyo ulionekana jana haukuwa ni mlipuko wa injini kabisa ule, bali lilikuwa ni bomu ndilo ambalo lililipuka pale. Yaani kama angekuwa anazungumza mtu mwingine hapa, katu nisingeweza kabisa kumuelewa. Na ningemwona labda pengine atakuwa amechanganyikiwa. Lakini kwa sababu ni wewe Matayo ndio unazungumza, naamini kabisa kwamba lazima uwe na uhakika na hicho ambacho anazungumza. Hata hivyo Matayo, kama ni bomu, nani ambaye aliliingiza kwenye ndege na kwa makusudi yapi? Ni kawaida ya ndege kufanywa uchunguzi wa kina kabla ya haijaruka ili kusudi kujua kama ina tatizo lolote. Na hilo lilifanyika vizuri kabisa kule Afrika Kusini kabla ndege haijaruka. Na ndio maana ndege ikaruhusiwa kuendelea na safari ya kuja Dar es Salaam ikijulikana kwamba iko salama kabisa. Na hiyo sasa ina maana kwamba hakukuwa na bomu ndani ya ndege pale ambapo ilipochunguzwa kule Afrika Kusini kabla haijaruka. Kwa sababu kama kungekuwa na bomu kule lazima lingejulikana. Mara baada ya ndege kutua kulikuwa na hekaheka kubwa kwelikweli ya kuwashusha abiria kwenye ndege. Naamini kabisa kwamba hapo ndipo bomu lilipoingizwa kwenye ndege. Unamaanisha kwamba bomu liliingizwa kwenye ndege mara baada ya ndege kutua hapa nchini? Ndiyo mzee. Naona kabisa kwamba bomu liliingizwa ndani ya ndege mara baada ya ndege kutua. Kulikuwa na hekaheka kubwa sana, hakuna ambaye alikuwa na muda wa kuchunguza nani anaingia kwenye ndege, nani anatoka pia, nani anachukua kitu gani, nani anaweka kitu gani pia. Muda huo ndio bomu lilipoingizwa kwenye ndege. Yaani kwa hiki ambacho ananieleza hapa Bwana Matayo, inaonyesha kabisa kwamba hata tukio la gia ya kutua kushindwa kufanya kazi kwenye ndege lazima ni tukio ambalo lilipangwa kufanywa hilo. Hiyo pia inawezekana kabisa mzee, kama anavyosema. Inaonekana kabisa hilo lilipangwa litokee ili kusudi ndege iweze kutua bila matairi, halafu abiria washushwe haraka haraka kwenye ndege na kisha ndege iteketezwe na mizigo yote iteketezwe ikiwemo nyaraka. Mzee, mimi naamini kabisa kwamba kuna kitu kikubwa kweli kweli ambacho kinaendelea. Na ndio maana nimekuita hapa kusudi nikwambie kwamba nilikuwa nataka kulichunguza jambo hili ili kusudi niweze kujua ukweli wake uko vipi. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Matayo Mulumbi. Mzee Malaki alifikiria kidogo alafu alizungumza. Matayo, natamani kuzungumza jambo hapa, lakini kwanza nataka nikuulize kwa mara nyingine tena. Je, una uhakika kweli na hiki ambacho unazungumza Matayo? Mzee, kusema kweli hiki ambacho nazungumza mimi nina uhakika nacho kwa 100%. Nina uhakika kabisa kwa 100% kwamba kilicholipuka jana pale uwanja wa ndege ni bomu na sio injini iliyoleta hitilafu kama taarifa zinavyosema. Na hiyo ndio inanifanya mimi nitake sana kulichunguza hili jambo kwa undani ili kusudi kujua ukweli. Na kama kweli waliofanya tukio lile walikuwa na malengo ya kuziteketeza zile nyaraka kusudi zisimfikie rais, basi hata mimi hapa Mzee Malaki, ambaye ndio nilikwenda kuzichukua Afrika Kusini, sintokuwa salama hata kidogo mzee. Nitawindwa masaa 24 kusudi niuawe, kwa sababu watahisi tayari kwamba kuna kitu mimi nakijua kuhusu zile nyaraka. Hii ndio sababu nilikuwa nataka kufahamu nyaraka zile zilikuwa zinahusu kitu gani kusudi nijue wapi naweza kuanzia. Matayo, hapo kuna kitu hata mimi pia nimekiona. Kuna kitu hata mimi nimekiona pia katika maelezo yako. Kuna uwezekano mkubwa kweli kweli kilichotokea jana kilikuwa ni hujuma na malengo yake ni kuhakikisha nyaraka hazimfiki kabisa rais. Nimeanza kuliona hilo pia Matayo. Na kama nilivyosema tu mwanzo kwamba kama angenieleza mtu mwingine jambo hili, basi nisingeweza kabisa kumwelewa. Lakini kwa sababu ni wewe Matayo ambaye nakuamini na kujua utendaji wako wa kazi miaka mingi, ndio maana mimi nakuelewa kile ambacho nazungumza.
Kuna ulazima wa kulifanya uchunguzi jambo hili, kwa sababu kama bomu limeingizwa kwenye ndege, basi huo lazima utakuwa ni mtandao mrefu sana wa watu. Umejipanga vipi sasa Matayo kuanza kufanya uchunguzi huo? Mzee Malaki aliuliza vile swali. Mzee, mimi hapa ninachoamini lengo lao ni kuzitekeleza nyaraka kabla zijamfikia rais. Kwa hivyo chanzo chote kitakuwa kwenye zile nyaraka. Kwa hivyo mimi hapa nataka kujua nyaraka zile zilikuwa zinahusu nini. Yaani hapo ndio mwanzo pa kuanzia. Na mara baada ya hapo sasa nitajua wapi pa kuelekea. Na kwa bahati mbaya kabisa Matayo ni kwamba mimi sifahamu kabisa kilichokuwa katika nyaraka ni kitu gani. Yaani laiti kama ningekuwa najua ningekuwa nimeshakwambia. Na ni vipi kama rais akielezwa hiki ambacho sisi tunakifikiria? Unadhani anaweza kutueleza kuhusu zile nyaraka labda pengine zilikuwa zinahusu nini ili kusudi sisi tupate pa kuanzia? Alikuwa anauliza vile Matayo. Kimya kifupi kilipita mara baada ya swali hilo. Kusema kweli sina hakika kabisa kama anaweza kukubali. Mimi ushauri wangu tu ni kwamba kufanya uchunguzi bila kumshirikisha rais. Ninasema hivyo kwa sababu hatujui ni namna gani watu waliofanya tukio la jana walifahamu kuhusu nyaraka hizo. Inawezekana kabisa mpango ulitengenezwa na watu wa karibu kabisa na rais mwenyewe. Kwa hivyo kama wakijua unataka kufanya uchunguzi, bado utaendelea kuwa katika hatari kubwa zaidi. Mimi nilikuwa na shauri tu kwamba kama unataka kufanya uchunguzi, basi wewe fanya kimya kimya tu. Mimi nitajaribu kwa mara nyingine tena kumwomba rais anieleze kuhusu zile nyaraka zilikuwa zinahusu nini. Na kama akikubali kunieleza basi nitakujulisha mara moja. Lakini sina uhakika kabisa kama atakuwa tayari kunieleza chochote kuhusu hizo nyaraka. Basi sawa, mimi nakushukuru sana mzee wangu kwa kunielewa na kwa ushauri wako pia ambao umeutoa. Mimi nitaendelea tu na uchunguzi wangu kama kawaida taratibu, na kila pale ambapo nitakapokuwa napiga hatua basi nitakuwa nakujulisha nimefikia wapi. Sawa, kuwa makini sana Matayo. Kuwa makini sana pale ambapo nafanya uchunguzi wako. Inaonekana kabisa kwamba hawa jamaa sio watu wa kufanya mchezo kabisa hata kidogo. Ni watu wengi alafu ni wakubwa sana wa watu wanaonekana. Nitakuwa makini siku zote mzee. Kikao kile kifupi kilimalizika na kisha wakainuka wote na kutoka nje kuelekea kwenye maegesho walikopaki magari yao. Waliagana, kila mmoja akaingia kwenye gari lake na kisha waliondoka. Natamani sana kama ningepata nafasi ya kuzungumza na rais mimi mwenyewe, ili kusudi nimueleze kuhusu jambo hili na kumwomba nieleze nyaraka ambazo alikuwa amenituma kuzichukua Afrika Kusini zilikuwa zinahusu nini. Lakini kwa bahati mbaya siwezi kabisa kupata nafasi kama hiyo. Nitatafuta tu namna nyingine ya kufanya mpaka niweze kujua ukweli nyaraka zile zilikuwa zinahusu kitu gani. Nikilijua jambo hilo tu, basi itaweza kunisaidia kujua uelekeo wa jambo hili lote mpaka mwisho. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo wakati akiwa kwenye gari kabla hajawasha na kuondoka. Mara baada ya kutoka pale Iyomba Restaurant, Matayo akarejea nyumbani kwake. Siku ile alikuwa anataka kuitumia vizuri kwa ajili ya kumzungusha mgeni wake katika sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam. Nje ya nyumba akalikuta gari la Ruby, ishara kwamba tayari Ruby alikuwa amekwisha fika pale nyumbani kwake. Mara baada ya kushuka kwenye gari moja kwa moja akaelekea ndani. Sebuleni alimkuta Ruby alikuwa peke yake akiwa anatazama muziki kwenye TV. Ruby, karibu sana bwana. Asante sana Matayo. Mara akaingia mtumishi wa ndani na kisha kumuuliza Matayo kama angehitaji kifungua kinywa. Nashukuru sana Linda, mimi tayari nimeshapata kifungua kinywa huku ambako nimetoka. Vipi mgeni wetu ameshaamka? Mgeni bado yuko chumbani kwake bosi. Amekwisha pata kifungua kinywa pia? Ndio, nilikuwa nimemhudumia alafu akarejea tena chumbani kwake. Safi. Alizungumza pale bwana Matayo na Linda, huyo mfanyakazi wake wa ndani alienda kuendelea tu na shughuli zake nyingine huko jikoni. Vipi, kuna chochote ambacho umekipata huko ambako umetoka Matayo? Aliuliza pale Ruby. Kwanza kabisa nilipitia kwa msafiri kumwomba msaada katika lile swala la Santutu na akaniahidi kwamba atanipatia mrejesho baadaye. Mara baada ya hapo nikaenda kwenye restaurant ya Yomba kukutana na mzee Malaki.
Kusema kweli nimezungumza naye kwa urefu kabisa na nimemweleza kile ambacho kilitokea pale uwanja wa ndege na nikamweleza hisia zangu zinasema nini kuhusu hilo tukio la jana. Amenielewa ndio. Japo kumeonekana kuna tatizo kidogo. Tatizo gani tena? Na yeye pia hajui nyaraka ambazo nilituma na rais kuzichukua huko Afrika Kusini zilikuwa zinahusiana na kitu gani. Mtu pekee ambaye anajua hilo ni rais peke yake. Kwa hivyo na ukamwamini kabisa huyo mzee? Namwamini ndio. Namwamini na anaonyesha kweli hajui chochote kuhusu zile nyaraka. Na kama angekuwa anajua basi angeniambia tu. Rais alichomuomba ni kumsaidia kupata mtu makini wa kuzileta nyaraka hizo basi. Lakini hakumweleza kabisa nyaraka zinahusiana na kitu gani. Da. Yaani hapo unajua Matayo, tungekuwa na mwanzo mzuri sana kama tu tungejua kilichomo ndani ya nyaraka kilikuwa ni kitu gani. Hatuwezi kumtafuta mtu aliyekukabidhi nyaraka hizo kule Afrika Kusini, labda pengine atueleze, anaweza kuwa anajua nyaraka zilikuwa zinahusu kitu gani? Aliuliza vile Ruby, na Matayo akamweleza Ruby kila kitu namna vile ambavyo aliweza kupata mkoba ule uliokuwa na nyaraka huko Afrika Kusini. Lakini sasa nafikiria kumwomba yule rafiki yangu Emazu yule anisaidia kufanya uchunguzi ili kusudi kufahamu yule jamaa Carlos aliyenipatia ule mkoba. Na kama akifanikiwa kumpata basi anaweza kutusaidia sana kujua historia ya ule mkoba iko vipi. Na tukijua ulikotoka itatusaidia sana kujua kilichokuwa ndani ya mkoba huo kilikuwa ni kitu gani. Tutajadili kwa kina zaidi baadaye. Kwa sasa hivi ni muda wa kwenda kumzungusha mgeni wetu kusudi aone jiji zima la Dar es Salaam. Alizungumza pale Bwana Matayo na kisha alienda katika chumba cha Santutu na kugonga mlango, na mlango ulifunguliwa mara baada ya kugongwa. Oh Matayo, karibu sana. Nilikuwa nimekuulizia nikaambiwa kwamba umetoka. Ya, nilikuwa nimetoka kidogo Bwana Santutu. Nilikuwa nimekwenda kushughulikia lile swala lako ambalo tulizungumza jana. Vipi, kunaweza kuwa na mafanikio yoyote yale? Ni swala gumu kidogo kusema kweli, lakini bado tunaendelea tu kulishughulikia, tuone namna gani tunaweza kufanikiwa. Na litakapokuwa limekamilika basi mimi nitakujulisha tu. Na kwa kuwa leo tuna nafasi ya kutosha, tumeona tukuzungushe kidogo katika mji wa Dar es Salaam ili kuweza kujionea tu uzuri wa jiji letu liko vipi na nchi yetu kwa ujumla. Nashukuru sana Matayo, kusema kweli. Pengine hii inaweza kunisaulisha tukio lililotokea jana. Basi naomba dakika 2-3 tu kusudi nijiandae hapa. Alizungumza pale Bwana Santutu, na mara baada ya kujiandaa wote waliingia kwenye gari na kuondoka pale nyumbani. Mara baada ya mizunguko kadhaa ya kutembelea sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, waliingia katika hoteli moja ya kitalii kupata chakula cha mchana. Mara baada ya kupata chakula walikwenda kupumzika kwenye sehemu nzuri ya kupumzikia, na huku walikuwa wanaburudika kwa mandhari murwa kabisa ya bahari. Yaani mimi sitaki kabisa kuwafisha ndugu zangu. Nimetokea kuipenda sana Tanzania. Sijawahi kukutana na watu wakarimu kama wa Tanzania, niseme ukweli tu. Natamani sana hata kupata mke kwenye nchi hii nzuri. Alikuwa anazungumza pale Bwana Santutu na huku alikuwa anaangua kicheko. Pamoja na sifa nyingi sana za Tanzania kwamba ni nchi nzuri, lakini kuna sifa ya ziada ya nchi hii. Imejaliwa kuwa na wanawake warembo kweli kweli. Tumezunguka sehemu mbalimbali na kujionea wenyewe kabisa hilo. Nimeona pia hiyo. Yaani kuna wanawake wazuri unafikiri unapishana na malaika bwana. Alikuwa anazungumza pale Bwana Santutu na kisha kuangua tena kicheko. Mara ghafla simu ya Matayo ilianza kuita, akainuka na kisha kusogea pembeni kuipokea simu hiyo. Juma, vipi, kazi imekamilika? Mkuu, ndio kazi imekamilika. Na umekigundua pia chanzo cha tatizo la kukatika umeme? Ndio mkuu, nimegundua pia. Tatizo lilikuwa ni kwenye chumba cha wageni. Lakini kwenye nyumba yangu hapo kuna vyumba vya wageni vitano Bwana Juma. Ni chumba gani ambacho kilikuwa na tatizo katika hivyo vitano vya wageni kama ambavyo nasema? Nimeambiwa ni kile ambacho alikuwa amelala mgeni ambaye walikuja naye jana mkuu. Sawa, umeshatatua tatizo tayari? Tayari nimeshalitatua mkuu, lakini nini tena Juma, mbona unasita kuzungumza? Ni kwamba mkuu, katika uchunguzi wangu nimebaini kwamba tatizo halikutokea kwa bahati mbaya. Ni kama ilikuwa ni makusudi kabisa tatizo lilifanywa litokee.
Kwa nini unasema hivyo Bwana Juma? Nasema hivyo kwa sababu mkuu, soketi ya chumba kile ilifunguliwa makusudi kabisa, halafu nyaya zikaunganishwa, ndipo sasa ilipotokea ile hitilafu ya umeme na umeme ukakata nyumba nzima. Nyaya ziliunganishwa? Matayo alishangaa kweli kweli mara baada ya kupewa taarifa hizo na fundi wa umeme Bwana Juma, ambaye tunajua kwamba alikuwa amekwenda kurekebisha tatizo la umeme ambalo lilikuwa limetokea usiku nyumbani kwa Matayo. Ndiyo mkuu, hicho ndicho kilichosababisha, na ndio maana umeme ukakata nyumba nzima. Juma, una uhakika na hicho ambacho unazungumza? Mimi siwezi kabisa kukudanganya kaka. Hicho ndicho ambacho nimegundua mimi kama mtaalamu wa umeme. Matayo alivuta pumzi ndefu alafu alizungumza. Basi nakushukuru sana Juma. Baadaye nitakutumia pesa kidogo upoze kwa kazi kubwa ambayo umefanya. Nakushukuru sana kaka. Alizungumza vile Juma na kisha kukata simu. Hivi hiki ambacho Juma ananiambia ni kitu cha ukweli ama atakuwa ananitania tu? Na kile chumba ambacho anasema alilala Santutu, na mpaka tunaagana hakukuwa na tatizo lolote lile wakati tunaelekea kulala. Inawezekana vipi sasa Santutu afungue soketi na kisha kuunganisha waya ili kusudi umeme ukatike? Inawezekana vipi? Alafu mbona huyu Santutu hakuwa na kifaa chochote kusema kwamba labda pengine alikitumia kuweza kufungua soketi pale ukutani? Alichokuwa nacho ilikuwa ni suti tu aliyokuwa ameivaa, na kila kitu anasema kwamba alikuwa amepoteza kwenye ndege. Na kama atakuwa ni yeye kweli, alikuwa anaweza vipi kufungua soketi na kuunganisha nyaya? Labda pengine atakuwa alifanya bahati mbaya. Lakini mbona hata hajazungumza chochote na anajua kabisa alisababisha umeme kukata nyumba nzima? Matayo alikuwa anajiuliza vile maswali mara baada ya simu ya Juma kukatwa. Lakini Juma ni fundi ambaye namwamini sana siku zote, na yule ni mhandisi kabisa wa masuala ya umeme, na hajawahi kabisa kunidanganya hata siku moja. Na ndio maana nikamweka kuwa mkuu wa masuala yote ya umeme katika kampuni yangu. Kitu ambacho ananieleza lazima kitakuwa na ukweli. Na kama ni hivyo basi natakiwa kupata majibu haraka. Ni namna gani Santutu aliweza kufungua soketi? Na lengo la kufungua soketi na kukata umeme nyumba nzima lilikuwa ni lipi? Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo, alafu aligeuka na kumtazama Santutu ambaye huyu alikuwa anazungumza na Ruby na huku alikuwa anacheka. Huyu mtu mbona ameanza kunipatia wasiwasi mapema kama hivi? Hiki ambacho amekifanya kama ni kweli, maana yake kinanishtua sana hiki. Kuanzia sasa hivi inabidi niwe naanza kumchunguza na kufahamu nyendo zake zote. Anaonekana kabisa kwamba sio mtu mwema huyu. Inawezekana kabisa hata yale ambayo alinieleza jana sio ya kweli kabisa huyu. Alikuwa anawaza vile Matayo na kisha kukumbuka namna ambavyo alikuwa amekutana na Santutu pale uwanja wa ndege. Inaonekana kabisa alianza kunifuatilia muda mrefu, ndio maana hata mara baada ya ndege kutua akanifuata mpaka akanipata. Matayo alikuwa bado anaendelea tu kuwaza vile akilini mwake mpaka alipokuja kutuliwa kwenye mawazo mara baada ya simu yake kuita, na mpigaji alikuwa ni Bwana Gosugosu. Gosugosu, vipi bwana? Safi tu Matayo, unaendeleaje? Naendelea vizuri kabisa Bwana Gosugosu. Vipi, uko wapi mida hii? Mimi nipo kazini huko Matayo. Sasa Gosugosu, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe hapa. Nenda pale nyumbani kwangu pale, fuatilia kumbukumbu za kamera kuanzia jana saa 4 usiku mpaka leo asubuhi saa 4. Halafu utanigundua kama kuna kitu ambacho sio cha kawaida utakuwa umegundua kwenye kamera zangu za ulinzi pale nyumbani. Matayo, kwani kuna tatizo lolote lile? Ya, kuna tatizo Gosugosu. Jana usiku pale nyumbani umeme ulikata nyumba nzima. Nilimtuma Juma afanye uchunguzi nyumba nzima kujua nini hasa chanzo cha tatizo. Majibu aliyoniambia kusema ukweli amenishangaza kweli kweli. Anasema kwamba tatizo lilianzia kwenye chumba cha mgeni wangu Santutu. Anasema kwamba kule ndio soketi ilifunguliwa na nyaya zikaunganishwa ikatokea hitilafu ya umeme na ukakatika. Asa nikawa najiuliza maswali mengi sana hapa Gosugosu, kwa nini alikata umeme?
Sijapata kabisa jibu, kwa sababu kama alikuwa amegusa, labda pengine niseme kwamba bahati mbaya, lazima angetoa taarifa usiku ule ule kwamba jamani, samahani, nimegusa hapa, sikujua umeme umekata. Lakini hata hajasema, inaonyesha kabisa kwamba alifanya makusudi. Kamera zangu za siri pale nyumbani huwa zinatumia umeme wa jua. Kovu zenyewe huwa zinaendelea tu kufanya kazi hata kama umeme umekata. Nataka uende ukafuatilia pale gosugosu kamera zote kusudi tujue kilichotokea mara baada ya umeme kukata kilikuwa ni kitu gani. Lakini Matayo, una uhakika kweli na taarifa ya Juma? Ninamwamini sana Juma. Katu hawezi kabisa kunidanganya, na ndio maana nikamweka kama mkuu wa idara ya masuala ya umeme kwenye kampuni zangu. Vipi lakini ulionana leo na mzee Malaki? Yaani nilionana naye, lakini hafahamu chochote kuhusiana na zile nyaraka, nasema. Basi sawa Matayo, tutazungumza zaidi baadaye. Mimi wacha nielekee huko nyumbani kwako sasa hivi kufuatilia kumbukumbu za kamera kama ambavyo umeniambia. Nitakujulisha kama kutakuwa na chochote ambacho nitapata kwenye hizo kamera. Basi sawa Gosugosu. Matayo alijibu vile na kisha simu ilikatwa. Halafu akarejea tena kwenye meza ambako alikuwa amewacha akina Ruby. Samahani jamani, niliwacha peke yenu kwa muda kidogo hapa. Au sijali kabisa Matayo. Tulikuwa tunajadili tu namna wa Tanzania tulivyoweza kupambana na kuushinda ugonjwa hatari wa corona. Wakati dunia nzima watu walikuwa nakufa kama kuku, lakini Tanzania wala hatukuwa na karantini wala kitu chochote. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Dunia nzima unajua inashangaa sana kwa namna Tanzania ilivyoweza kushinda maambukizi ya ugonjwa wa corona. Nilikuwa namuuliza Ruby hapa, mlitumia uchawi gani mpaka mkaweza kupata mafanikio katika ugonjwa hatari kama huu kwa dunia nzima? Santutu aliuliza vile swali. Ni namna gani waliweza kujua habari za Tanzania kupata mafanikio katika ugonjwa wa corona? Kwa sababu alituambia kwamba nchini kwenu kuna chaneli moja tu ya taifa ambayo ndiyo inatangaza habari za ndani peke yake na hakuna mtu yoyote wa ndani ya nchi yenu anaweza kupata habari za nje. Matayo aliuliza vile swali. Ni kweli kabisa bwana Matayo, tuna chaneli moja tu ya televisheni ambayo hiyo inatutangazia habari za ndani ya nchi. Taarifa za Tanzania kushinda ugonjwa wa corona nilizipata nchini Afrika Kusini. Santutu alijibu vile. Vipi kuhusu ugonjwa huu nchini kwenu ulikuwaje? Nchini kwetu bwana, maambukizi bado yapo mpaka leo. Hakuna nchi ambayo haijapata maambukizi katika ugonjwa huu duniani kote naamini. Kwa sasa taratibu zilikuwa zinaendelea kusudi kuwachanja raia wote kwa lazima. Na chanjo mmepata kutokea wapi? Ulikuwa ni msaada tu kutokea shirika la afya duniani. Mara baada ya kuona hali ya maambukizi imekuwa ni kubwa sana, waliomba serikali yetu kusudi watupatie chanjo. Serikali ya Hamali ilikubali na maandalizi ya kuzipokea hizo chanjo yalifanyika ili kusudi raia wote wachanjwe. Tanzania vipi, mmechanjwa? Tanzania bwana bado. Nini sasa matarajio ya serikali yenu? Viongozi wetu walituambia tu kwamba tufunge na kuomba kwa siku 3 ili kusudi tatizo liishe. Tukafanya hivyo kweli, pamoja na kutumia njia nyingine za asili kama vile kujifukiza, na tumefanikiwa kweli. Njia mlizotumia inawezekana kabisa ziliwapatia mafanikio, lakini si mafanikio ya kuaminika sana. Bado virusi vipya vipo vinaendelea kuibuka katika sehemu mbalimbali za dunia. Chanjo zilizothibitishwa ndio njia pekee ya kujiweka salama dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa korona. Mataifa mengi tayari yameshawachanja raia wake. Wa Tanzania mna mpango gani na hiyo chanjo? Kama nilivyokuambia tu Bwana Santutu kwamba Watanzania tuna njia zetu wenyewe za kukabiliana na ugonjwa wa korona. Kwanza kabisa tumemweka Mungu mbele, lakini pia tunatumia njia zetu za asili. Hatuna habari kabisa na chanzo za watu wa Ulaya. Tuachane na masuala hayo sasa, tujielekeze katika swala lako. Sasa endapo utapata hati ya kusafiria hapa Tanzania, nini mipango yako ya kuingia nchini China? Kikubwa kabisa hapa ambacho nahitaji ni kupata hati ya kusafiria Tanzania kwanza. Mara baada ya kuipata nitawajulisha wenzangu ambao watanisaidia kuingia China. Na ni vipi kama ikitokea hati yako haijapatikana? Ruby aliuliza vile. Kama itatokea kwamba hati sijafanikiwa kuipata, manake nitarejea tena Afrika Kusini. Lakini nawaomba sana mnisaidie sana swala hili kusudi lifanikiwe, ndugu zangu, nawaomba sana.
Tutajitahidi kadri vile ambavyo tunaweza kukusaidia. Mara baada ya mapumziko na stories hapa na pale pale hotelini, wote waliondoka na kuendelea tu na mizunguko katika sehemu mbalimbali za jiji. Saa 1 kasoro za jioni waliingia katika baa moja kwa ajili ya kupata nyama choma pamoja na bia mbili tatu. Wakati wakiendelea tu kupata nyama choma na huku akisindikizwa na bia, mara simu ya Matayo ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Gosugosu. Matayo aliinuka na kisha kuelekea nje kupokea simu hiyo. Vipi, kuna habari gani bwana Gosugosu? Matayo, kusema kweli nimefika hapa nyumbani kwako kufanya ile kazi ambayo ulikuwa umenituma muda mfupi uliopita. Kuna chochote ambacho umefanikiwa kupata? Kusema kweli Matayo alikuwa sahihi kabisa. Nilichokiona kwenye kamera za ulinzi hapa nyumbani kimenishtua sana Matayo. Ni kitu gani ambacho umekiona Gosugosu? Nafikiri Matayo itakuwa ni vizuri kama ukitazama wewe mwenyewe kwa macho yako utakapokuja baadaye. Lakini huyo jamani nimeona kabisa kwamba ni mtu wa kuwa naye makini sana kuanzia sasa hivi. Sio mtu wa kawaida kabisa Matayo. Basi sawa, nashukuru sana Gosugosu. Tutazungumza zaidi nitakapokuja baadaye. Alizungumza pale Matayo na kisha kukata simu. Nilikuwa nahisi tu yule jamaa sio mtu wa kawaida yule. Lazima kuna kitu ndio kilifanya aje kwangu ambacho lazima nikijue ni kitu gani. Alikuwa anawaza vile bwana Matayo, halafu haraka haraka akarejea tena ndani. Matayo anahitaji kucheza mziki wa Kitanzania. Kama mtajali mnaweza kunipeleka kwenye klabu moja kuna kupigwa mziki mzuri. Santutu alizungumza vile. Hakuna tatizo kabisa bwana Santutu, tutakupeleka tu. Leo ni Ijumaa, kwa hivyo kuna kumbi nyingi kwa kweli zinapiga mziki mpaka asubuhi. Nadhani klabu 918 itafaa sana. Siku za mwisho wa wiki kama hivi huwa kunakuwa na mziki mzuri sana wa bendi. Halafu watu wote kesho hawaendi makazini, kwa hivyo kunakuwa kumechangamka kweli kweli, maana ni weekend imeanza. Basi tutakwenda huko, alizungumza vile Matayo. Na saa 2 za usiku ndio walikuwa naondoka kuelekea huko klabu 918. Majira ya saa 4 dakika kadhaa za usiku waliwasili vizuri kabisa katika klabu 918, moja kati ya klabu kubwa kwelikweli katikati ya jiji la Dar es Salaam, ambako kila mwisho wa wiki hupigwa mziki wa bendi. Magari yalikuwa ni mengi kwelikweli katika maegesho, watu pia walikuwa ni wengi na bado walikuwa wanaendelea kumiminika kufika hapo. Matayo aliwashauri wasiingie kwanza katika mziki, bali wapate kwanza vinywaji katika eneo la nje. Santutu pamoja na Robi walikubali na kisha wakatafuta meza ambako huko hakukuwa na watu wengi na kisha waliketi. Mhudumu alifika mara moja na kisha waliagiza vinywaji na bila kuchelewa vikaletwa. Uso wa Santutu ulichanua tabasamu, alikuwa anaonekana kufurahia kweli kweli mahali pale. Mara baada ya dakika chache wanawake watatu walifika na kisha kukaa kwenye meza ambayo hii ilikuwa karibu kabisa na meza ambayo alikuwa amekaa kina Matayo. Kwa muonekano wao haikuhitaji nguvu kubwa kujua walikuwa ni makahaba. Matayo aliniambia ukweli kabisa kwamba Tanzania imebarikiwa wanawake warembo sana. Natamani ningepata nafasi ya kuzungumza na mmoja wa wale akina dada pale. Alizungumza pale Santutu na huku alikuwa anawatazama wale wanawake ambao walikuwa wamekaa kwenye meza ya karibu yao. Matayo alitabasamu na kisha kuzungumza. Wale pale hawakufai kabisa bwana Santutu. Wale wapo kwenye mawindo, hiyo ni biashara yao hiyo. Alizungumza pale tu Matayo. Waliendelea tu kupata vinywaji na huku macho ya Santutu yalikuwa yanazunguka kama kinyonga akiwa anatazama kila mahali. Samahani jamani, nilikuwa nahitaji kuelekea Maliwato, alizungumza pale Santutu. Matayo akamwelekeza mahali ilipo na kisha akainuka na kuelekea huko. Mara baada ya kupiga hatua kadhaa, mmoja kati ya wanawake waliokuwa katika ile meza ya pembeni naye aliinuka na kisha kuondoka. Santutu ameshachanganyikiwa na wale makahaba pale wale. Nimemfuatilia kwa muda mrefu tu toka tumefika hapa. Alikuwa anatazamana na wale kahaba ambaye ameinuka pale. Walikonyezana, alafu Santutu akainuka na yule dada akamfuata kwa nyuma. Alizungumza pale Ruby. Ruby, tuwe makini sana na kabla hata Matayo hajamaliza kuzungumza sentensi yake, ghafla kukaibuka kizaazaa kikubwa ambako kulikuwa na milio ya risasi ilisikika na watu walikuwa wanakimbia hovyo kujinusuru. Matayo alimshika mkono Ruby na kisha alikwenda kujificha nyuma ya mti.
Matayo, vipi? Ni kitu gani kimetokea tena? Sijui chochote kile Ruby. Naomba nisubiri hapa mara moja na kwenda kumfuata Santutu maliwatoni. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Matayo, lakini umesikia milio ya risasi? Eneo hili limekwisha kuwa hatari sana Matayo, tafadhali subiri kwanza mpaka mambo yatakapotulia ndipo umfuate. Ni vipi kama tutakuwa tumevamiwa na majambazi? Ruby alikuwa anauliza vile maswali. Ruby, lazima tumpate Santutu, ni mtu muhimu sana huyo. Tafadhali naomba nisubiri hapa hapa, nakuja. Na kwenda kumwangalia kule maliwatoni mara moja, sawa? Alikuwa anazungumza pale Matayo na kisha kutoka mbio kuelekea maliwatoni ambako alikuwa amekwenda Santutu. Eneo nje la klabu 918 lilikuwa tupu muda huu. Watu wote ambao walikuwa wanaonekana kupata vinywaji upande wa nje walikuwa wameshatawanyika na kukimbia mara baada ya milio ya risasi kusikika, na wengi walikuwa wamekimbilia katika ukumbi wa ndani kujinusuru, na wengine walikuwa wanakimbilia bustanini kujificha pia, bila kujali hatari ambayo ilikuwepo mbele yake. Bwana Matayo alikuwa anakimbia kwa tahadhari kubwa kuelekea upande wa maliwato ambako ndiko Bwana Santutu alikuwa ameelekea. Alifika maliwatoni na kisha kuwakuta watu kadhaa walikuwa wamejificha huko. Brother, vipi wale majambazi wameshaondoka? Alikuwa anauliza pale kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamejificha kule maliwatoni. Mimi sikuwaona, inawezekana kabisa wameshaondoka tayari, alijibu vile tu Matayo na kisha kuangaza kwenye kundi la wale watu ambao walikuwa wamejificha mle chooni. Alikuwa anamtafuta Santutu lakini hakuweza kabisa kumuona. Milango iliyokuwa imefungwa ilifunguliwa na watu waliokuwa wamejificha kule chooni wakajitokeza, lakini kwa bahati mbaya Santutu hakuwepo. Matayo alitoka haraka haraka na kisha kuanza kukimbia kuelekea ndani, akiwa nadhani labda pengine Santutu atakuwa alikuwa amekimbilia kule kujiokoa zaidi. Na tayari watu waliokuwa wamekimbilia ndani walianza kutoka ndani ya ukumbi wakirejea nje. Kwa dakika kadhaa Matayo alizunguka ndani ya ukumbi mzima kumtafuta Santutu bila kuwa na mafanikio. Alitoka na kisha kurejea tena nje akimfuata Ruby pale ambapo alikuwa amemwacha, ambapo ilikuwa ni nyuma ya mti. Vipi, hujamuona Santutu? Hapana Ruby, sijamuona. Nimemtafuta kila mahali lakini kwa bahati mbaya sijamuona. Atakuwa amekimbilia wapi? Ruby, hapa ni lazima tumpate Santutu, lazima. Inabidi turudie mara ya pili kumtafuta tena kila mahali. Hatupaswi kabisa kumpoteza huyu mtu. Alikuwa anazungumza pale Matayo, na zoezi la kumsaka Santutu likaanza upya kabisa. Matayo aliingia tena ndani ya ukumbi na Ruby alibaki nje. Ukumbini kulikuwa na watu wachache kweli kweli. Wengi walikuwa wametoka nje kujua kile ambacho kilikuwa kimetokea. Matayo aliangaza kila kona lakini hakumpata kabisa Santutu. Alitoka mpaka nje tena. Aliona kundi kubwa la watu lilikuwa limemzunguka jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa ameshuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Matayo hakuwajali sana. Akili yake yeye yote ilikuwa ni kwenye kumsaka tu bwana Santutu. Alijitahidi sana kupenya katika kundi lile kumtafuta Santutu lakini bado hakumpata. Hata kwa amekwenda wapi huyu? Alikuwa anajiuliza pale maswali bwana Matayo, alafu alitoka nje kabisa ambako nako watu walikuwa wamesimama. Ilikuwa ni katika makundi makundi wakiwa wanajadili kile ambacho kilikuwa kimetokea. Alitumia dakika kadhaa kumtafuta Santutu lakini hakumpata. Ilibidi tu arejee ndani, na kwa sababu ilikuwa na usiku kuelekea saa 5, ndiyo ilikuwa ni balaa kweli kweli kuweza kumpata Santutu. Nimemtafuta nimemkosa, alizungumza pale Ruby. Hata mimi pia nimemsaka kila kona lakini nimemkosa. Hata kwa amekwenda wapi huyu jamaa? Na ni vipi kuhusu yule kaba ambaye walikuwa wanakonyezana pale? Maana tukimpata yule labda anaweza kutusaidia kujua mahali aliko jamaa, alizungumza pale Ruby. Wacha tusisumbuke sana Ruby, hatutaweza kabisa kumpata. Santutu ameshapotea tayari, alizungumza pale Matayo. Lakini Matayo, tusikate tamaa kumtafuta, yule ni mgeni wetu na alifahamu vyema hili jiji la Dar es Salaam. Ruby, yule mwanaume sivyo ambavyo sisi tunamfikiria yupo. Ni mtu tofauti kabisa yule Ruby, alizungumza pale Matayo. Unamaanisha kitu gani Matayo kuzungumza kama hivyo? Kuna jambo ambalo sikuwa nimekujulisha Ruby kuhusu Santutu.
Matayo alizungumza vile kisha akaanza kumweleza Ruby tatizo la kukata umeme kule nyumbani lililokuwa limetokea usiku. Akamweleza pia kile ambacho alikuwa ameelezwa na fundi wake wa umeme Juma na kile ambacho Madogosogoso alikwenda kukigundua kwenye kumbukumbu za kamera ambazo huwa zinafanya kazi muda wote. Ruby alibaki mdomo wazi tu. Yaani Matayo, kumbe muda wote tulikuwa tunatembea na nyoka mkali bila sisi kujua. Ni kwa nini hukunieleza hayo yote mapema Matayo? Hata mimi mwenyewe sikuwa najua kabisa chochote Ruby. Mpaka baadaye Juma alipokuja kunifumbua macho ndipo nilipomtuma Gosugosu akafuatilia kumbukumbu za kamera kule nyumbani. Ndipo nilipoweza kugundua hivyo ambavyo nimekuambia. Nimetetemeka mwili wote kusema kweli Matayo. Sasa tunafanyaje kumpata huyo mtu? Tuondoke kwanza mahali hapa turejee nyumbani. Santutu hatutaweza kabisa kumpata hapa. Ameshakimbia tayari. Alizungumza pale Matayo na kisha alimshika mkono Ruby wakaondoka na tahadhari kubwa mpaka kwenye gari lao wakaingia na kisha kuondoka mahali pale. Lakini Matayo, tulikuwa tunapaswa kuvuta muda japo kidogo kusudi kusubiria pengine Santutu angeweza kurejea tena. Santutu tayari ametoweka Ruby, hawezi kurejea tena kama nilivyokuambia. Nahisi kabisa mpaka tukio lililotokea pale la risasi kusikika lilikuwa na lengo la kuzua taharuki makusudi kabisa ili kusudi Santutu apate upenyo wa kutoroka. Picha ninayopata, Santutu hayuko peke yake kabisa Ruby. Anashirikiana na mtandao mkubwa kwelikweli wa watu ambao hatuufahamu, na hao ndio waliofanya ile tukio kusudi Santutu atoroke kwa urahisi pale. Alikuwa anazungumza pale Matayo na huku alikuwa kwenye gari na Ruby wanaelekea huko nyumbani. Je, tukio hilo la pale kusikika risasi kwenye klabu 918 lilikuwaje? Bila shaka mimi pamoja na wewe tunataka kujua kwa nini Santutu alikuwa ametoweka na ni kwa nini milio ya risasi ilikuwa imesikika. Ilikuwa hivi. Dakika kama 20 zilizopita, ilikuwa ni dakika chache mara baada ya kina Matayo kuwasili pale klabu 918. Gari moja lilikuwa na rangi nyeusi likawasili na kusimama upande wa pili wa barabara. Mara baada ya dakika kama mbili, mtu mmoja alivuka barabara akiwa anatokea upande wa klabu 918. Akalifuata hilo gari na kisha kugonga dirisha na kioo kilishushwa. Alionekana alikuwa anazungumza na huku alikuwa anaelekeza mkono wake kule kwenye klabu 918. Ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba kuna maelekezo alikuwa anayatoa. Aliondoka na kisha kuvuka barabara kuelekea mpaka kwenye klabu 918 na milango ya lile gari ilifunguliwa na walishuka wanawake watatu waliovalia mavazi ambayo yalifanya sehemu kubwa ya miili yao kuwa wazi, na kwa muonekano wa haraka haraka walionekana kama walifika pale kwa ajili ya kufanya biashara ya kujiuza hivi. Hakuna ambaye aliwajali wanawake wale, kwa sababu eneo hili la klabu kulikuwa na makahaba wengi tu. Walikwenda moja kwa moja mpaka katika meza ambayo ilikuwa karibu kabisa na meza ambayo akina Matayo alikuwa amekaa. Waliagiza vinywaji wakaanza kunywa, na huku walikuwa wanaelekeza macho yao katika meza waliokuwa wamekaa kina Matayo. Dakika kama 10 mbele, gari moja likawasili kwa kasi na kuelekea kwenye maegesho. Kabla milango ya gari hilo haijafunguliwa, ilitokea bodaboda moja ikiwa na watu wawili waliovaa kofia ngumu. Milango ya gari ilifunguliwa, wakashuka jamaa watatu. Mzozo mkubwa ukaibuka kati ya wale jamaa walioshuka kwenye gari pamoja na wale jamaa waliokuwa wamefika pale na bodaboda. Wakati mzozo unaendelea, dereva aliyekuwa amebaki kwenye gari alichukua simu yake na kupiga. "Tokeni ndani haraka," alizungumza vile tu yule jamaa. Mmoja kati ya wale wanawake ambao walikuwa wameketi kwenye meza karibu kabisa na pale ambapo akina Matayo alikuwa ameketi, aliweka simu yake kwenye pochi yake ndogo, alafu akamkonyeza Santutu ambaye huyu macho yake alikuwa anaelekeza kwa wale wanawake muda wote. Santutu alikuwa anawaga wenzake kwamba alikuwa anakwenda maliwatoni. Yule mwanamke aliyekonyezana naye aliinuka pia akaelekea upande kule kule wa maliwato ambako Santutu alikuwa anaelekea. Jamaa waliokuwa wanazozana walianza kusukumana na ghafla mmoja alitoa bastora na kupiga risasi hewani. Mwingine naye alichomwa bastora na kuachia risasi hewani tena. Hapo sasa ndipo kulibuka kizaazaa kikubwa. Watu walikuwa wanakimbia hovyo tu kunusuru maisha yao. Na katikati ya kizaazaa kile, Santutu alikuwa ameongozana na mmoja kati ya wale wanawake kati ya wale watatu ambao walikuwa wameketi meza ya pembeni na ile ambayo alikuwa ameketi akina Matayo. Haraka haraka Santutu alipewa kofia ngumu akavaa, alipanda kwenye bodaboda na kisha kuondoka kwa kasi katika eneo hilo. Jamaa wale pia ambao walikuwa wanazozana waliingia kwenye gari na kisha nao kuondoka.
Je, Santutu ni nani? Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Inaonyesha kabisa kwamba Bwana Santutu alikuwa ameingia katika maisha ya Matayo makusudi kabisa, na sasa alikuwa ametoweka kwa makusudi kabisa. Sote tunataka kujua Santutu alikuwa ni nani. Simulizi yetu inaitwa Mpango Maalum. Tuko katika sehemu hii ya pili, tuzidi kusonga mbele tuweze kujua ni kitu gani kiko katika mpango huu maalum. Geti la rangi nyekundu lilifunguliwa. Pikipiki ambayo alikuwa amepanda Santutu iliingia ndani ya geti hilo la nyumba. Alishuka haraka haraka na kisha kuvua ile kofia ngumu ambayo alikuwa amevaa. Jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa kaunda suti ya rangi ya bluu alitoka ndani na kisha kumfuata Santutu mara baada ya kuingia kwenye nyumba hiyo. Karibu sana Bwana Michael, mimi naitwa David. Alizungumza vile huyu jamaa kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Nakushukuru sana David, na nimefurahi sana pia kukufahamu, alijibu vile Bwana Santutu, alafu akamfuata David wakaingia ndani ya ile nyumba. Vipi, haukupata tatizo lolote huko ambako mlikotoka? Aliuliza vile Bwana David. Hapana, sikupata tatizo lolote lile. Kila kitu naweza kusema kwamba kimekwenda vizuri kama vile ambavyo kilipangwa, alijibu vile Santutu. Ndani ya ile nyumba waliingia katika moja kati ya chumba kikubwa ambacho ndani yake kulikuwa na watu 7. Kulikuwa na wanaume 6 pamoja na mwanamke mmoja tu, na huku Afrika walikuwa ni 5 na wazungu walikuwa ni 2. Jamani, mgeni wetu ndio huyu hapa ameshawasili, alikuwa anazungumza pale David mara baada ya kuingia kwenye chumba hicho. Karibu sana Bwana Michael, kwa sababu tangu saa 1 tumekuwa hapa tukifuatilia mipango inavyokwenda, na kwa bahati nzuri kila kitu kimekwenda vizuri kabisa, alizungumza pale jamaa mmoja mnene ambaye alikuwa amevalia suti nyeusi na tai ya rangi ya bluu kama director Owen hivi. David alimtambulisha Santutu kwa watu wote waliokuwepo ndani ya kile chumba. Sasa Michael, kabla ya yote tunahitaji kupata taarifa kuhusiana na uchunguzi wako. Kuna chochote ambacho utakuwa umegundua kwa yule jamaa? Aliuliza vile jamaa yule ambaye ndiye alikuwa anaonekana kwamba ni mkuu wa kile kikao. Ni kweli kabisa jamani, yule jamaa nimemchunguza, lakini inaonekana kabisa kwamba hajui chochote kile ambacho kinaendelea. Nimeingia mpaka kwenye ofisi yake, nimefungua mafaili yake yote, sijakuta kitu chochote kile. Matayo Mlumbi alitumika kwenda kuchukua tu mkoba ule kule Afrika Kusini bila kujua chochote kuna nini ndani ya mkoba ule. Kwa hivyo nimegundua kabisa kwamba hakuna chochote ambacho anajua. Una uhakika na hichi ambacho unatupatia hapa Bwana Michael? Jamaa mwingine aliuliza vile. Ndio, nina uhakika mkubwa sana na hiki ambacho nawapatia ni jamani. Matayo Murumbi hajui chochote kile. Basi vizuri. Basi hatuna sababu ya kumhofia, japo tutaendelea kumfuatilia kidogo kidogo. Sasa tunahamia katika hatua ya pili. Dr. Peter Maxon tayari amewasili Arusha saa 2 usiku wa leo. Amefikia Kobe Village Hotel pale chumba nambari 201. Mipango ilikuwa afike Dar es Salaam, lakini kufuatia tukio la jana pale uwanja wa ndege, amepewa maelekezo kwamba afikie kule Arusha. Kesho kutwa rais atakwenda Arusha kuhudhuria mkutano wa wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ataitumia nafasi hiyo kukutana na Dr. Peter pia. Utaondoka usiku huu na gari kuelekea Arusha ambako utafika asubuhi. Utafikia Kobe Village Hotel chumba nambari 192. Tumechagua chumba karibu kabisa na chumba ambacho amefikia Dr. Peter ili kusudi iwe rahisi kuifanya kazi yako. Kesho usiku utaingia katika chumba cha Dr. Peter, utamuua na kulifungua sanduku lake dogo ambalo tutakupatia nambari zake za siri za kulifungulia. Ndani ya sanduku utakuta mkoba ambao ndani yake kuna faili ambalo lina taarifa yenye sura 12. Utaichomoa sura ya mwisho kabisa, hiyo ndiyo sisi tunahitaji. Usiku huo huo pia, mara baada ya kukamilisha kazi, utaondoka Arusha, utarejea Dar es Salaam. Siku inayofuata ndio utaondoka hapa nchini. Hakuna tatizo kabisa juu ya hilo. Kwa hivyo kule Arusha nani ambaye atanipokea? Usijali kabisa, utaondoka na Bwana Mako hapa. Vile vile Arusha tayari kuna timu imetangulia kwa ajili ya kutoa kila aina ya msaada utakaohitajika. Alikuwa anazungumzia vile huyu jamaa, Na kikao kilikuwa ni kifupi tu, na Santutu aliagana na wale watu akaingia kwenye gari na safari ya kuelekea Arusha kama ambavyo ameagizwa ilikuwa inaanza. Je, lengo la kundi hili lilikuwa ni lipi? Kwa sababu tayari tumeshajua kwamba bwana Santutu kumbe hakuwa ni mgeni wa Matayo kama ambavyo Matayo alikuwa anajua toka wamekutana pale uwanja wa ndege. Bali Santutu alikuwa ametumwa na kundi lake kwa ajili ya kufuatilia ili kujua kama Matayo alikuwa anajua chochote kuhusu zile nyaraka. Na ni kweli wamefanikiwa. Wamegundua kwamba bwana Matayo hajui chochote kuhusu zile nyaraka. Na huku Arusha wamepanga kwamba wanakwenda kumuua mtu mmoja anaitwa Dr. Peter. Bwana, simulizi yetu ni tamu kweli kweli, tuzidi kusonga mbele kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika huu mpango maalum. Matayo pamoja na Ruby waliwasili nyumbani kwa Matayo ambako walimkuta Gosugosu alikuwa anawasubiria tu muda wote. Vipi Santutu yuko wapi? Mbona mnafika wenyewe? Aliuliza vile bwana Gosugosu. Wakamweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea kule klabu 918. Matayo, yule mtu ni hatari sana kusema kweli. Hatukuwa tunapaswa kabisa kumpoteza, ana siri kubwa sana yule. Alizungumza vile bwana Gosugosu. Tuende kwanza tukaangalia kile ambacho alikiona kwenye kumbukumbu za kamera. Alizungumza vile Matayo na wote wakielekea kwenye chumba maalum kwa ajili ya kamera. Gosugosu alianza kuwaonyesha kile ambacho kilikuwa kimeonekana kwenye kamera. Kamera zilikuwa zinaonyesha kwamba mlango wa mbele wa nyumba ulikuwa unafunguliwa taratibu. Alitoka mtu mmoja ambaye alikuwa amevaa suruali nyeusi na fulana nyeusi, na huyu alijulikana kabisa kwamba ndio alikuwa ni Santutu. Aliangaza pande zote kama kuna mtu alikuwa anamuona. Halafu alitembea kwa kunyata akiwa anazunguka nyumba na huku alikuwa anatambaa ukuta. Kamera nyingine ilikuwa inamuonyesha bwana Santutu alikuwa anawaendea mlango wa nyuma ambao huu huwa unatumia kwa dharura. Kamera ya tatu ambayo iko karibu kabisa na mlango ule ikamwonyesha bwana Santutu alikuwa anainama na kisha kutoka kwenye kisigino cha kiatu chake alichomoa kitu mithili ya chuma chembamba, akachokonoa kitasa na kisha kilifunguka. Akafungua mlango na kisha alitoka nje. Kamera nyingine tena ambayo huchukua picha za nje kabisa kwenye nyumba mpaka umbali wa mita kama 200 ikamwonyesha Santutu alikuwa anatoa kifaa fulani na kisha alibonyeza, na wakati ule alikuwa amesimama kando kando ya barabara. Mara baada ya dakika chache ilitokea gari katika barabara ambayo ilikuwa inapita nyuma ya nyumba ya Matayo. Gari hiyo ilikwenda kusimama karibu kabisa na Santutu na milango ilifunguliwa. Santutu aliingia kwenye gari na gari hilo alikuondoka. Santutu alikaa mle ndani takriban dakika kama 10, alafu alitoka na ile gari likaondoka. Akatazama pande zote, halafu akarejea tena ndani. Alifunga ule mlango akanyata na kisha kuingia ndani. Da. Haisi, siamini kabisa hiki ambacho nakiona Gosugosu. Yaani kumbe nilikuwa namkaribisha kabisa nyoka ndani kwangu mwenyewe, na ni mtu hatari namna hii. Yaani laiti kama ningeona mapema kabisa hiki ambacho alikifanya, asingeweza kabisa kuniponyoka ise. Lakini Matayo, ilikuwaje mpaka ulikubali kumchukua Santutu na kumleta hapa nyumbani? Gosugosu aliuliza vile. Matayo ikabidi awaeleze kila kitu namna vile ambavyo alikuwa amekutana na Santutu kule uwanja wa ndege mpaka alivyoamua kumsaidia na kumpeleka nyumbani kwake pia. Inavyoonekana huu ulikuwa ni mpango maalum kabisa kwamba Santutu akufuate mara baada ya ndege kutua na kujenga urafiki na wewe na kisha ombe msaada umsaidie. Yaani kwa mazingira kama haya ambayo umetueleza, lazima ungekubali tu kumsaidia kwa sababu ni mgeni na kila kitu chake kilikuwa kimeteketea. Lakini kitu ambacho mimi najiuliza hapa ni nini hasa ambacho alikuwa anakichunguza kwako? Alafu ni nani pia alikuwa amemtuma aje akuchunguze? Gosugosu alikuwa anauliza vile. Hili jambo nahisi kabisa kwamba litakuwa na mahusiano na zile nyaraka ambazo mimi nilizifuata kule Afrika Kusini. Lazima tu. Na nahisi kabisa kwamba Santutu atakuwa na mahusiano na mtandao ambao ndio ulitekeleza ile ndege kwa bomu jana pale uwanja wa ndege. Ni kitu gani hasa kilikuwa ndani ya hizo nyaraka? Aliuliza vile Gosugosu. Wakati Gosugosu pamoja na Matayo wakijadiliana, Ruby akawastua. Hoya jamani, vipi Ruby, kuna kitu gani tena? Matayo aliuliza vile.
Kuna kitu kama nimekiona hapa ambacho kinaweza kutusaidia. Umeona kitu gani tena Ruby? Matayo aliuliza vile. Nimeziona namba za ile gari ambayo imemfuata Santutu usiku na kusimama pale barabarani. Naamini kabisa kwamba hiyo itakuwa ni sehemu nzuri sana sisi kuanzia. Kama tukizifuatilia zile namba tutajua vizuri kabisa ile gari limesajiliwa kwa jina gani. Halafu tutaanza kumfuatilia huyo mwenye hilo gari. Wazo zuri sana Ruby, tusipoteze muda sasa, anza zoezi hilo mara moja. Alizungumza vile bwana Matayo na kisha walitoka katika kile chumba wakaenda katika ofisi ya Matayo. Ruby akaichukua kompyuta yake ya kazi na kazi ya kudukua taarifa ikaanza mara moja. Matayo pamoja na Gosugosu walisimama pembeni na huku alikuwa anamwangalia tu Ruby vile ambavyo alikuwa anacheza na kompyuta. Ile gari naona kabisa imesajiliwa kwa jina la Amos Malugwe. Alizungumza vile Ruby alafu akazipitia taarifa za Amos Malugwe. Mpigie simu kusudi tujue mahali alipo ni wapi. Ruby aliweka vizuri programu zake katika kompyuta alafu akampigia simu Amos. Simu iliita na kisha kupokelewa. Halo? Iliitikia vile sauti ya kiume mara baada ya simu yake bwana Amos kupokelewa. Halo, habari yako kaka? Alisalimia vile Ruby. Salama tu dada, habari yako? Ni salama kabisa Amos. Samahani dada, nani mwenzangu? Mimi naitwa Catherine Amos. Catherine wa wapi tena? Ina maana kwamba umeshanisahau mara hii jamani Amos? Hebu nikumbushe dadangu, maana mambo ni mengi, tulikutana lini na wapi pia? Amos, ndo unasema ukweli kabisa kwamba eti umenisahau? Hukumbuki kwamba ni wewe ambaye ulinipatia nambari yako jamani Amos? Sina kumbukumbu hizo kabisa dadangu. Na sikumbuki kabisa kumpatia mwanamke yote nambari yangu ya simu. Hebu naomba nikumbushe basi ni wapi ambapo tulikutana. Amos, hebu acha masiara bwana. Sasa mimi unafikiria ningepata wapi nambari yako ya simu kama hujanipatia mwenyewe? Hata mimi nashangaa vile vile kwa sababu sikumbuki kabisa kumpa mwanamke yote nambari yangu ya simu. Da, basi kama mmeshindwa kunikumbuka basi. Alikuwa anazungumza vile Ruby ambaye alikuwa amejitambulisha kama Catherine. Kilichoendelea mara baada ya hapa, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mpango Maalum, na hii ni season ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix, na mtunzi anaitwa Patrick CK.